بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أيضا من المخالفات في صالونات التجميل، katika makosa mikhalafa katika hizi saluni za kujipura, at-tabdhir fi nafaqat at-tajmil, ni kufanya israfu, kufanya fujo katika matumizi ya kujiremba, wa infaqu al-amwali at-ta'ila, na kutoa mali nyingi, ala masahiqi at-tajmil, juu ya hizi poda za kujipura na cosmetic zake, ilman bi anna sina'ata hadhihi almasahiq la tukallifu kathiran, huku tukitambua kwamba utengezaji wa hizi poda hazigharimu pesa nyingi sana. Faghalibu hadhihi almasahiki kama taqulu ad-dirasat tusna' min fudalat wa ahsha'i alhayawanat. Wanasema mara nyingi hizi poda zinatengezwa kama dirasa zinavyosema, masomo yanavyosema, zinatengezwa kwa yale mabaki na viungo vile vya ndani vya wanyama, min mithli alma'is wat-dajjaj wa ghairiha, mfano kama kondoo na mbuzi na kuku na mfano wao, biidafati baadhi alkimawiyati ilaiha, kwa kuongezea baadhi ya vitu vya kikemia katika vyakula hivyo, katika ahshai alhayawanati ambazo zinakuwepo. Waqad naha ash-shar'u an mithli hadha at-tabdhir fi nafaqat at-tajmil, na sheria imekataza kufuja mali katika sura hii kwa ajili tu ya kununua vitu vya kujipura. Qala Allahu azza wa jalla, wala tubadhir tabdhira, wala usifanye israfu katika matumizi. Innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shaytan ash-shayatin, hakika wale wenye kufanya israfu wamekuwa ni ndugu zao shaytan. Wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura, na shaytani amekuwa kwa Mola wake ni mwenye kumkufuru. Qala al-Qurtubi fi tafsiri li hadhihi al-ayati as-sadisa al-20 min surati al-Isra, anasema ay la tusrif fil infaq fi ghairi haqqi, usifanye israfu katika matumizi, usifanye israfu ikawa unatoa tu mali yako, kuna hichi kinahitajika unatoa tu mali, usifanye israfu katika matumizi pasi na haki. Qala Shafi'i, at-tabdhir infaqu al-mali fi ghairi haqqihi, anasema al-Imam Shafi'i alipokuwa akifasiri aya hii, ni tabdhiri maana yake ni kutoa mali pasi na haki. Wala tabdhira fi amali al-khair, na wala hakuna tabdhir, kufanya israfu, kufanya fujo katika mambo ya khair. Kama mtu atakuwa anatoa katika sehemu za khair haitwi hii tabdhir, lakini akawa mtu anatoa mali katika kitu ambacho anaweza kukipata katika njia nyepesi laini, au kikakidhi haja kisichokuwa hicho katika hali ambayo ni nyepesi, hii ndiyo tabdhir. Waqala Ashhab an Malik rahimahullah, al-Imam Malik yaqul at-tabdhir huwa akhdhu al-mali min haqqihi wa wad'uhu fi ghairi haqqihi. Tabdhiri ni kuchukua mali kutoka katika haki yake na kuiweka katika sehemu isiyostahiki. Wa huwa al-israf, nayo ni israf, wa huwa haramun liqawlihi ta'ala innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin, hakika wenye kufanya tabdhir kanu ikhwana ash-shayatin, wamekuwa ni ndugu wa mashaitani. Yani annahu fi hukmihim, wapo katika hukumu yao. Idhil mubadhir sa'in fil ifsad, kwa kuwa yule mwenye kufanya tabdhir, kuitumia mali pasi na haki, ni mwenye kufanya bidii katika kufanya ufisadi, kashayatin, kama mashaitani. Au annahum yaf'aluna, au wao wanafanya ma tusawwidu lahum anfusuhum, yale ambayo yenye kuvutwa, yenye pendwa na nafsi zao. Au annahum yuqranuna bishayatin ghadan fi an-nar, au wao watafungwa na watakuwa sambamba na mashaitani kesho katika moto wa jahannam. ومن هذا القبيل التبذير في نفقات التجميل ما تفعله بعض النساء من الذهاب يوميا لتلك الصالونات. Na katika mkabala huu tabdhiri katika kutumia juu ya mapambo ni yale yenye kufanywa na baadhi ya wanawake katika kwenda kila siku katika haya masaluni. Unamkuta mwanamke kila siku yuko saluni, kama vile anaenda kwenye kituo kuripoti hivi, lazima uso wake aweke pale. Watunfiqu min ajli dhalika al-amwali taila, na anatoa katika hilo mali zilizokuwa nyingi. Hadha la yani annana namna'u al-mar'a min at-tazayyun wa at-tajammul, hili haimaanishi kwamba sisi tunamzuia mwanamke kujipura na kujipamba, Bal hadha matlubun minha, bali hili jambo linatakiwa kwake. Lakin nuhadhiru min at-tabdhir wal israf, lazima ifahamike tunachotahadharisha sisi ni tabdhiri na israf. Isiwe mwanamke hali zenyewe ni ngumu, kila siku tatu, kila wiki unamkuta huyo kenda kujiremba, kujirembua, hali za watu ni nyonge, anaishi katika maisha magumu. Mwanamume pesa anaipata katika hali ngumu, yeye akawa anaitumia kwa sababu tu mume wangu mie nataka nimridhishe asioe, mume wangu mie nataka atulizane asione huko nje anapofanya kazi na mfano hayo. Wa infaqul amwali at-ta'ila ala masahiqi at-tajmil fi hadhihi as-salunati, na kuzitoa mali nyingi mno katika haya mapoda ya kujipura katika haya masaluni. Kwa hiyo hili ni katika jambo ambalo litamuingiza mwanamke katika haramu, awe anakwenda ikiwa kutakuwa kuna vigezo vya kisheria, hakuna mambo ya haram, lakini isiwe katika namna ya kuzifanyia israfu pesa. Aidha, min almukhalafati fi salunati at-tajmil, katika yale makosa yanayofanywa katika masaluni haya ya kujipura, ma yahduthu min an-namsi walwasli walwashri. Walwashmi ni yale ambayo yenye kutokea ndani ya saluni katika kupunguza au kutengeza nyusi zao, kuunganisha mwanamke nywele yake, kujitoboa, kadhalika kufanya washmi, kujichora katika miili, matatu na mfano wa hayo. Kadhalika kujitengezea mianya, mwanya akatengeza mwanamke kwa ajili ya kuitengeza au kuchonga meno yake. Haya ni katika mambo ambayo yanafanywa katika masaluni na wanafanya wanawake wengine wana dini, wanajua haya ni mambo ya haram na wanayatenda, lengo ili awe mashuhuri, aonekane mzuri, asifiwe, ampendezeshe mumewe. Ghalibu hadhihi salunat yakunu fiha hadhihi al-umur al-mughayyirah li khalqi Allah azza wa jalla. Mara nyingi katika haya masaluni ndani yake kuna kuwa haya mambo yenye kubadilisha, al-mughayyira, yenye kubadilisha kile alichomuumba Allah azza wa jalla mwanadamu. Wa jami'u hadhihi al-umur muharrama fi shar'ina, na mambo yote haya tuliyotaja yaharamishwa katika sheria yetu. Fan Abdullah ibn Mas'ud annahu qala la'ana Allahu alwashimat walmustawshimat walmutanassimat walmutafallijat lilhusni almughayyirati khalqa Allah ta'ala. Allah amewalani alwashimati, wanawake ambao wenye sifa ya alwashmu. Na washmu kama wanavyotaja maulama, ametaja Ibn Hajar katika Fathul Bari, ni an yaghriza fil udhi ibratan au nahwiha hatta yasila ad-dam, ni mtu kuchomeka katika kiungo akaweka sindano au mfano kitu hicho mpaka damu ikawa inachuruzika, alafu akawa juu yake anapaka rangi. Yani ni mtu kujitoboa katika mwili, kujichora au kujitoboa katika mwili au kuweka baadhi ya vitu. Kwa hiyo haya ni katika mambo yaliyoharamishwa katika sheria ya Uislamu. Mtume amewalani, laana Allahu, Allah amewalani alwashimat almustawshimati, wale ambao wenye kutaka kulifanya hilo, walmutanassimati, na wale wenye kutengeza nyusi zao katika nywele, katika maeneo ya uso, ikawa nyusi zinawekwa vizuri, zinatengezwa, zinachongwa, wenye kuchonga. Walmutafallijati lilhusni, na wale ambao wenye kutengeza meno yao kwa ajili ya uzuri, ikawa mtu anaika mwanya katika meno. Almughayyirati khalq Allah ta'ala, wenye kubadilisha maumbile ya Allah azza wa jalla. Kadhalika an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, la'ana Allahu alwasil walmustawsila walwashim walmustawshima, Allah amemlani mwenye kuunga na yule mwenye kutaka kuunga. Kadhalika alwashim walmustawshima. Qawluhu mutafallijat lilhusni hiya allati yaflijna baina alasnan almutalasiqa bilmibrad, ni wale ambao wenye kutenganisha baina ya meno yaliyoungana kwa mibrad, wa nahwihi lilhusni, na mfano wake kwa ajili ya kufanya uzuri. Walwashmu ma'rufun huwa an-naqshu ala mawadi' min aljism biwasitati alwakhri bilkuhli au al-lawn al-azraq. Walwashmu ni kuweka nakshi katika sehemu ya mwili kupitia alwakhri, kwa kuweka hina, wanja au rangi ambayo ni kijani. Wa fi ayamina hadhihi tastakhdim jami' al-alwan wa kathir min al-ashkal, bal asbaha al-washmu fannan min al-funun allati tuqamu lahu al-musabaqat wa tukhassasu lahu al-jawaiz, wala hawla wala quwwata illa billah. Bali anasema shekhe, Katika zama zetu hii inatumia rangi zote na shakli zote, bali leo imekuwa washmu ni katika fani miongoni mwa mafani ambayo ndani yake panawekwa nini? Mashindano. Watu wanashindana nani aliyechora tattoo nzuri, kama vile masala ya tattoo. Kama masala ya tattoo, leo unakuta mwanamke anayechora jina la mpenzi wake, au wengine jina la watoto wao, au wengine wanaweka nembo fulani. Kuna watu leo katika dunia wamekuwa kama wanyama, wanajichora miili yao yote kuanzia usoni, puani, mpaka nyayoni, mpaka sehemu za siri. Unakuta watu wamefanya mambo haya, na watu leo katika jamii yetu ya Kiislamu, katika jamii yetu hii ambayo tuko nayo, yanaigwa mambo haya na kutapakaa. Wallahi ni katika misiba. Nasallallahu salama, kuona jamii inaingia katika mambo kama haya ambayo hata wanyama hawako nayo. Lakini yote hii kwa sababu ya kubadilisha maumbile ya Allah, na hii ni ahadi ambayo sheitani ameichukua kuhakikisha watu wanaiacha dini na kuacha maumbile aliyoumbia Allah na kuingia katika mambo yaliyoharamishwa. Nasallallahu as-salamata al-afia. Wallahu.